Uharibifu wa mali. Akizungumza katika eneo la Ruai hii leo, Ruto alisema maandamano yanayosababisha maafa, ghasia na uharibifu wa mali ya watu kamwe hayastahili kuruhusiwa. Aidha, amemtaka kinara wa Azimio Raila Odinga asubiri hadi uchaguzi mkuu ili wakabiliane kisiasa.
Bwana Riggy G, wewe ndio prefect ya mashareholder. Sisi tulipiga.
Rais William Ruto aliyekuwa katika eneo la Ruai alielezea kukerwa kwake na maafa pamoja na ghasia zilizosababishwa wakati wa maandamano ya muungano wa Azimio la Umoja siku ya Ijumaa.
6 Kenyans lost their lives. I will not allow any other Kenyan to lose their life so that somebody can satisfy his political ambition. That is not going to happen.
Ruto amesema kuwa hataruhusu kamwe maandamano mengine kusababisha maafa, ghasia na uharibifu wa mali, huku akimtaka Raila Odinga kukubali matokeo ya uchaguzi wa urais mwaka uliopita.
The plan we have of a million jobs for the young people of our country, in our housing program, in our digital program, in our agro-processing value addition and manufacturing program, you cannot sabotage. I will not allow you to sabotage that plan because you have done it for so many years. This is not the year you are going to succeed.
Ruto amemtaka Raila asubiri hadi uchaguzi mkuu ujao, wakati ambapo IEBC itatangaza mgaragazano mwingine ili wakabiliane kisiasa.
Hawa majamaa tukutane na hawa, kama wanataka waende kotini, waende kotini, tutang'ang'ana nao huko. Lakini kuharibu mali ya wananchi na kuharibu maisha na kupoteza maisha ya wananchi, that's a no-go zone.
Kinara wa Azimio Raila Odinga ameahidi kuongoza maandamano mengine kupinga serikali kwa sababu tofauti.
Vijana, mko tayari? Mko tayari? Nione mkono, nione mkono, mkono, mkono. Salamia assembly.
Kwenye makabiliano na polisi siku ya Ijumaa, Raila alieleza kuhusu tishio dhidi ya maisha yake baada ya magari kwenye msafara wake kupigwa mawe, huku wenzake wakikabiliwa kwa vitoa machozi na maji.
This is a regime that has actually lost its head. They don't know where they're going or they're coming. They panicked seriously. And this is a violation of our fundamental human rights. Because we have a right to dissent, we have a right to picket.
Wakati wa maandamano ya Ijumaa yaliyofanyika wakati Rais Ruto akiwa ziarani nje ya nchi, watu 6 wanadaiwa kupigwa risasi na kuuawa na polisi katika maeneo ya Kisii, Migori na Kisumu. Aidha, watu waliokamatwa kwenye maandamano hayo hata hivyo waliachiliwa huru hapo jana bila kufunguliwa mashtaka. Nimrod.